Wa kubadilisha maneno. Courage of change. COURAGE of change. Courage of change. Courage of change. Kuna vitu havitabadilika kwa maisha yako kama utakuwa na ujasiri fulani. Lazima uwe na ujasiri ndio ubadilishe maneno fulani. Lazima uwe na ujasiri ndio ubadilishe maneno fulani kwa maisha yako. Sijakuwa mhubiri kwa sababu nilizaliwa kuwa mhubiri. Sikupewa platform na pasa yeyote. Hata hivyo wachungaji ndio walitaka nididimie, niishe, lakini kuna kitu ambacho kilinifanya nikuwe man of difference. A courage of change. Courage of change. Woo! Usinione saa ile za hubiri hapo ukafikiria kwamba hili eneo lilinipokea likaniinamia, nilichukiwa nikakataliwa, lakini kuna kitu kimenifanya nifike hapa. Courage of. Kuna washirika Luanda wenye bado wamenikasirikia mpaka leo, hawajawahi nisamehe. Wakiniona wanasema kwamba tulikuja kanisani hatukukupata. Lakini wakati Mungu aliniambia achana na hilo kanisa la Luanda uende huko kwa vichaka, wakapiga vifua wakasema sisi tumeendelea, tuko na watu wanafanya kwa KCB, tuko na watu wako na maduka, tuko na watu wa biashara, lakini mimi nikakuja kwa vichaka huku kwa mamaskini. Ningekuwa bado nike Luanda, singekuwa penye niko. Luanda tulikuwa na washirika karibu 30 40. Sasa hiyo wamebaki 12, 17. Sijui penye watu 17 maskini wangenipeleka. Siongei kwa ubaya. Thank you my son. Sijui penye watu 17 maskini wangenipeleka. Ningekuwa bado niko nao pale Luanda, nakaa kama mjinga, ningekuwa bado nafagia kanisa, ningekuwa bado nalipa rent. Lakini ili mabadiliko yaonekane lazima wakasema sina penye nitaenda, wakasema huko kwenye ameenda kufungua hata faulu, ni nani atamfuata huko? Leo watu wanatoka Uganda, leo watu wanatoka Nairobi. Sijui kama naongea na mtu hapa. Courage. Wakanitangaza wakasema ni nani ataacha kanisa lenye liko na bishop, ameenda huko hana bishop. Mungu hakutaka nikuwe na bishop, bali Mungu nasema Mungu hakutaka nikuwe na bishop, bali Mungu alitaka nikuwe. Ningekutana nao niambie utapewa nini, wakasema Martha namfuata, Martha nafuata zaidi, sisi tuko na walimu, Martha atapewa nini? Lakini leo wanaona Martha na ng'ara kwa sababu kuna kitu kilikuwa ndani mwangu. Courage of change. Change brings pain. Usifikirie kwamba ilikuwa ni rahisi. Nimewambia nilikata nyasi kulipa viti. Kiti kikivunjika nitadaiwa miaka na miaka, lakini ni uchungu. Lakini huu uchungu, afadhali uchungu niume miaka miwili na nipate amani miaka yote ijayo, kuliko nipate amani ya miaka miwili na maisha yangu yote iraruke. Hawa wajibu vizuri. Mama Purity, wewe ndio unanijibu vizuri. Ni afadhali nitembee kwa miguu vile nilitembelea miaka miwili, minne, mitano na miaka yote nimebaki kule nifurahi, kuliko ningekwamia Luanda nifurahi miaka mitano na miaka yangu yote nihangaike. I know there is some pain in a change. Kuna uchungu na kujia kwa mabadiliko. Vitu vingi ni vichungu, lakini afadhali iniume saa hii. Nataka niwaambie kuna kitu nilienda kufanya, nilikuwa nakimbia, wakipiga ngoma zao natoroka, circumcision. Singetamani kutairiwa, lakini siku moja nikasema wananicheka sana, wacha sasa nitengeneze. Nikaenda, kisu ni kikali. Kama kuna mwanaume mwenye alitairiwa na hao watu wa ding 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 ding. Achana na hao mama wenye anapeleka hospitali siku hizi, hao mama hao wenye.
Wanaenda hospitali wanalala hivyo wanadungwa sindano. Achana na wanawake. Naongea kwa wale wanaume wenye tulipitia kwa ting, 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 ting,